Umeshawahi kufikiria kumtuza rais? Ndiyo changamoto aliyopata msanii Cyrus Wanjeru ambaye amechonga kinyago cha Rais Uhuru Kenyatta chenye uzito wa kilo 80 kwa kutumia plastiki na vyuma. Charles alisafirisha kinyago hicho kwa baskeli kutoka Nakuru hadi hapa Nairobi. Na katika makala ya wiki hii ya Akili Mali, Gatete Njoroge anaangazia safari ya msanii huyo pamoja na ubunifu wake.
Cyrus Wanjeru, baba wa watoto wanne na mkazi wa Kiamunyeki Lanet, kaunti ya Nakuru, ni msanii wa aina yake. Safari yake kuja Nairobi kutoka Nakuru akitumia baiskeli ilinuia kumletea Rais Uhuru Kenyatta kinyago hiki kama zawadi kwa uongozi wake bora.
Nikishora tu hivi, kuna vile aliweza kuleta stima. Na tukiwa na shida sana kama kwa boma yetu, mama yangu alikuwa na shida ya stima. Sasa vile alileta stima, I was inspired kwa kuwa mstari wa mbele kuweza kuleta stima kwa kiwango kubwa sana. Nikaona iko na tofauti na viongozi wengine wenye wamekuwa hapo mbele.
Safari hiyo kutoka Nakuru ilichukua siku 5 na ilikuwa na changamoto si haba.
Flyover ni mvua na kunyeshewa sana. Hapo ndio nilianza ku nosebleed.
Mbali na hayo, maafisa wakuu katika afisi ya Rais Harambee House walichukua kinyago na kuahidi kumtafutia fursa ya kukutana na rais ili amkabidhi zawadi yake.
Mimi nimejitokeza kama ambassador of the Big Four. Na nimejitokeza kwa vile rais alijiomba, nataka marafiki wa kufanya kazi na mimi.
Ilimchukua Wanjeru muda wa miaka 2 kutengeza kinyago hicho cha rais pamoja na cha mwanariadha Eliud Kipchoge cha kilo 20. Mradi huo ulimgharimu zaidi ya shilingi 100,000. Usanii wake ulituvutia kufunga safari hadi Nakuru kujua namna anavyovichonga. Tulimpata Njeru akiwa katika shughuli ya kutengeza kinyago cha ndege kwa kutumia plastiki. Shughuli nzima hapa huanza na yeye kutafuta vyuma, mikebe ya plastiki, makaa ya moto, gundi, miongoni mwa vifaa vingine. Kwanza yeye huvilainisha vyuma kwa moto, kisha kuvikunja ili kupata umbo analotaka, kabla ya kutumia plastiki aliyoiyeyusha juu ya umbo hilo na kupaka gundi spesheli kuhakikisha kinyago kiko imara.
Guarantee yake ni 50 years kukaa without any renovation, hata ikinyeshewa. Na ndio niliweza kusafiri naye nikijua no harmful from the rain.
Mbali na kutengeza vinyago, Wanjeru ni mchoraji hodari na usanii huo unashuhudiwa kwa baadhi ya maduka eneo hili. Talanta hii inayomwezesha kukimu mahitaji ya familia yake kwa kupata kipato cha 1,000 kila siku, pia imeenziwa na wanawe ambao pia ni wachoraji.
Ningependa kuwa mchoraji ka baba.
Tungependa aweze kutupa pali tunaweza kuweka hii kazi. Juu sasa penye tunaishi ni kukodisha.
Changamoto kuu kwa Wanjeru ni ukosefu wa vifaa vya kazi pamoja na eneo maalum la kuendeleza kazi hii.
Nikitaka kama ni mahali atapata, kama ndio ofisi yake, ofisi yenye itakuwa ikijulikana, tutakuwa tukipata kama ni hiyo ya Ikirina, naenda natafuta naleta.
Naomba tu niweze kufadhiliwa na vifaa ya kuendeleza talanta yangu, mashini za kuyeyusha plastiki, transport ya kuokota takataka nikilete, ili niweze kusaidia vijana ambao hawa make to university levels.
Vinyago hivi viwili amepanga kuwakabidhi Naibu Rais William Ruto na mwakilishi mkuu wa Umoja wa Afrika kuhusu maendeleo na miundombinu barani Afrika, Raila Odinga. Licha ya changamoto anazopitia msanii Cyrus Wanjeru, ana matarajio mengi ya kwamba zawadi aliyotoa kwa Rais Uhuru Kenyatta italeta mabadiliko makubwa kwa maisha yake ya usanii. Nikiripoti kutoka eneo la Kiamunyeki, Lanet, kaunti ya Nakuru, mimi ni Gatete Njoroge.